Wako juu ya table Arsenali, hii kikombe tumeenda nayo, hii imeenda. Naingia kwa mada. And Mr. Speaker, mimi nataka kila mtu akuwe very keen kwa ile point mimi naenda kumake hapa, ama kwa ile decision naenda kumake mahali hapa, kwa sababu hii bunge la mwananchi imekuwa kama parliament. Wabunge wameogopa, lakini bunge ya Jacaranda hata Ruto anajua Jacaranda kuna parliament, a big parliament, not a small parliament, a big parliament. Ruto know you. This bunge, this parliament is a big. So hii parliament inaongea mambo kwa address wa Kenya. Tuna address wa Kenya kwa sababu wabunge wetu wamekuwa waoga, wameogopa Ruto. Lakini kwa sababu sisi kama wananchi tulizaliwa siku moja na tunajua hii dunia sisi ni wageni, lazima tuongee. Mr. Speaker, Ruto alisema jana ati hakuna pesa. Madaktari mimi nawaambia msiingie kazi, gomeni. Mimi si mgonjwa, mimi si mgonjwa. Mimi nikiwa mgonjwa naenda nanunua shikaka, napika na kunywa napona. Saa hii watu warudi kwa dawa ya kienyeji, na ugonjwa ni ya wadosi. Wale wadosi ndio wanagonjeka. Kufeni nyinyi wadosi, muache sisi maskini tutawale hii nchi, kwa sababu Mr. Speaker, Ruto ako na madharau sana. Huwezi toka nje kuja uambie madaktari ati hauna pesa na hii serikali yako imejaa maghost worker. Hii hatuwezi ruhusu. Nyinyi madaktari mkirudi kazi ni kumaanisha school fees yenu haikuwa na kazi. Gomeni, msirudi kazi. Lazima Ruto wapee pesa kwa sababu ako na pesa. Ruto ako na pesa, ana collect tax kila siku. Kanjo inasumbua watu hapa kila siku kwa sababu ya ushuru. So nyinyi madaktari mkirudi kazi, mimi natengeneza maandamano yangu. Kwa nini mmerudi kazi? Lazima Ruto waongeze pesa. Hii mambo ya Ruto kusema ati sina pesa, hii anadanganya, ndio mrudi kazi. Mr. Speaker, na nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wana hapo kuna mkutano mwingine na mimi na address wa Kenya. Na address Joe Biden hapa, Joe Biden. Na niko na security wangu hata ndio yuko kwa table. Nimeamua kuandika security. Bodyguard yako nyuma. Chuki imekuwa mingi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Raila, tunaenda hapa Tanzania hapa. Magufuli wakati alisema hakuna corona na akakataa kukopa pesa kwa wazungu, alifanyiwa aje? Aliuliwa, wakasema ni corona, na tunajua waliua Magufuli. Tunajua wakati Magufuli aliingia kwa power, alipunguza mishahara ya watu ikakuja kwa mwananchi wa chini. Ruto kama yeye ni mzuri, Ruto anapata mshahara ya 2.8 milioni. Kuanzia kesho tangaza upate 100,000, pesa ingine uongeze madaktari. Gachagua anapata 1.9, pea Gachagua 25,000. Hakuna kitu Gachagua anafanya. Gachagua apate 25,000, pesa ingine iende kwa madaktari. Ndindi Nyoro anapata almost 800,000, apate 10,000. Kwa sababu hii serikali inacheza na akili yetu. Baba angeingia kwa hii serikali, baba hakukuwa na tamaa ya kuiba. Hii serikali ni ya wezi. Gachagua anaibia huku, Ruto anaibia huku, Ndindi Nyoro anaibia huku. Yaani kila mtu ni mwizi kwa hii serikali. Na ndio uliona, mimi nataka niambie wana bodaboda nyinyi, na mimi sitaogopa kuambia nyinyi ni wajinga na nyinyi ni wapumbavu. Wakati wa kampeni hata mngeua mtu na pikipiki kwa hii barabara. Saa hii mmeficha hizo majaketi ya muogi, mnasema uchumi imepanda. Uchumi imepanda mama yenu. Bado, Ruto, bado nyinyi bodaboda Bado mjakula shida. Hizo mapikipiki Ruto ameletea za loni za betri atawapea zote. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka nimalize na mimi nataka nikuwe straightforward kwa Moses Kuria. Unajua Raila Odinga, mimi naambianga kila siku, Raila Odinga alikufa kitambo, tuko na spirit. Moses Kuria zile ndoto amekuwa akiota zimekuwa mbaya, imebidi aende aombe msamaha. Moses Kuria hakuwa analala usiku, hakuwa anaenda na bibi yake usiku, chakula alikuwa anakula ananyongwa. Raila Odinga ni mtu wa ajabu. Huwezi tusi Raila Odinga maisha yako iendelee mbele. Hata huyu Dennis Wanjala mumupee tu mwaka moja, tukielekea election hata kuwa hawezi kuwa hiyo, nawaambia. Unatusi Raila Odinga usurvive, na Raila Odinga ndio Yesu wa pili hii Kenya, yeye ndio Mungu. Atakaye niamini ataona baba yangu, na sisi wa Kenya tunaamini Raila Odinga ndio Yesu, alafu nakuja kumtusi. Enda ulize huyu jamaa, unajua nani amekatwa miguu? Huyu anaitwa nani? Mwenye ameenda kuomba Raila msamaha jana, Moses Kuria. Moses Kuria huku chini miguu inawakanga moto huku. Huku miguu inawaka moto huku ako sawa. Zile makapetu ananunuanga zimemletea magonjwa mpaka ako na ugonjwa ya akili. Mtu wa akili, uchukue bibi yako, watoto wako, mama yako, wajukuu, uende kwa Raila Odinga, unaenda kumwomba msamaha. Raila Odinga ungeua Kuria. Kwa nini ulimwacha aingie? Ungepika chai uweke sumu, yote takataka ikufie huko. Ungeweka sumu kwa chai. Kwa nini unaruhusu Moses Kuria anakuja kule? Ndiye anakuja kuzorora mambo yako. Kesho ataweka kwa media. Lakini mtu akinipea Moses Kuria mimi one on one, naweza piga hiyo mdomo yako wewe. Sasa Moses Kuria ni mgonjwa, anaweza nipiga mimi? Moses Kuria anaweza nipiga mimi? So mimi nashukuru. Utaongojea tu nimalize, utakuja kuongea.
Wewe Okanga, endelea, kamera inachukua. Unaharibu kamera wewe.
Mr. Speaker, hii bunge naona iko na watu madharau sana. So mimi nataka niseme namna hii. Raila Odinga kwenda AU sio shida kwetu, ni hasara kwa Wakikuyu. Hiyo ni hasara kubwa Raila Odinga kwenda AU, kwa sababu Ruto amekataa kuongeza pesa kwa sababu Wajaluo ndio madaktari 90%. Wajaluo ndio wamesoma hii Kenya kuliko kabila zote, na ndio madaktari wote na ndio mainjinia. Mwisho, Ruto ajengei watu manyumba. Ruto anajenga parastatoli zake. Hii mambo ya affordable house Ruto anadanganya Wakenya venye alisema bottom up, Wakenya wakaamini. Mimi nauliza nyinyi Wakenya, mnakatwa pesa na nyinyi ni wajinga, si mgome.